Oye.
Oye.
Moja, mbili, tatu. Iko neutral.
Ayu kamera yako, kamera yako.
Wa chama Vikindu, Mheshimiwa Diwani. Hii Kibindu isibebe shughuli za harusi, isiwe na mambo mengine, itumike kwa mujibu wa wataalamu wanasema inafanya, lakini muisimamie, hata wataalamu wasiitumie vinginevyo. Tunataka itumike kwa matumizi yaliyokusudiwa. Tusiwe na michuzi, mtu akitaka kubeba, najua sasa anavyosema asiambiwe toa kwanza shilingi ngapi kama anakodisha. Wananchi hawa uwezo wao ni mdogo, ndio maana serikali imenunua. Sasa anapopata changamoto asiambie kwanza toa shilingi ngapi, ndio unakuwa kama unakodi. Sera haisemi hivyo. Tujaribu kuangalia tunafanyaje, lakini lazima tukumbuke wakati wote tuifanyie matengenezo. Leo nyewe mmepata bahati. Kibindu mmepata bahati ya kupata hii ambulance mpya. Wanataalamu wanasema ni 00, ina 0 kilomita mpya, sio used, mpya. Lakini bado halmashauri inataka gari nyingine 4. Sasa mjiulize, mkifanya uharibifu mpaka zipatikane hizo kila mwaka wapate wengine, alafu kurudi kwenu, sababu tukishamaliza masuala ya ambulance tunaingia mambo mengine, haturudi tena kwenye ambulance. Bado kunahitaji vyumba vya nyumba za wafanyakazi na sekta nyingine. Kwa hiyo mtunze vizuri iweze, ukikitunza kinadumu. Wanasema
Imetoa shida katika upande wa afya. Kata ya Kibindu ina shida sana. Mimi kama diwani napeleka wagonjwa hospitali ya Tuliani Bwagala hospitali. Kwa hiyo kwa gari hii itatoa shida zote kwa wamama wajawazito na watoto. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, gari itaenda kutumika kwa shughuli iliyokusudiwa. Leo nimekuja na mwenyekiti wangu wa chama kata ya Kibindu, mtendaji na katibu wangu wa
Kuja kwa ajili ya zoezi zito sana. Lakini mkuu wa mkoa nikuthibitishie, maelekezo au kauli uliyotoa ni maelekezo sahihi. Sisi tutaitekeleza. Hayo magari manne lazima tuyakamilishe kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu kipenzi anaowapenda Watanzania. Ni lazima tuyafanye. Na nikuombe ndugu yangu, nimeanzisha mpango wa papo kwa papo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa.
Shule ya St. Joseph iliyopo Mbezi Beach, Africana Rafia inapokea watoto wanaotaka kujiunga na masomo ya awali na msingi. Shule ina mazingira rafiki kwa mtoto, inatumia lugha ya Kiingereza kufundishia, inatoa huduma ya chakula na usafiri wa uhakika kwa wanafunzi. Mabweni yapo kwa ajili ya darasa la 4 na la 7 wanaojiandaa na mitihani. Tunapokea watoto wenye mahitaji maalum na kuwapa haki yao ya msingi ya elimu. Mlete mwanao St. Joseph apate elimu bora inayompa maarifa, ujuzi na kujitambua. Gharama zetu ni nafuu sana. Fika shuleni St. Joseph, Mbezi Beach, Africana Rafia au tupigie simu namba 0713 615 254 au 084 210 110 au barua pepe info@stjosephs.